Wale ambao wanataka yale madaraka kwa ajili ya maslahi ya umma. Pasina kuchukua muda zaidi, basi kwa mlahaka uliomema, roho safi na moyo mkunjufu, tuweze kumkaribisha mgeni wetu leo hii ambaye ni Mama Raya. Karibu sana katika studio za IQRA FM.
Naam, asante sana ndugu yangu Omar Aboud. Vipi hali?
Mimi alhamdulillah namshukuru Ilahi Manani, leo ni furaha adhim kuweza kuungana na wewe tena baada ya miaka si haba.
Baada ya miaka kadhaa, wenyewe wasema milima na milima ndo haionani, eh?
Kabisa.
Muda mrefu, lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lazima pia tushukuru neema hii, eh? Kwa sababu wenzetu wengi hawako hivi sasa.
Sana. Ni kweli.
Na sisi mpaka leo alhamdulillah tuko na tunapumua, alhamdulillah, tushukuru neema kubwa.
Tuko sana. Alhamdulillah.
Mimi pia nimefurahi ndugu yangu Omar Aboud kukutana na wewe mtangazaji wa IQRA FM 95.0, bomba la nguvu hili najua linaloelimisha jamii kwa hali ya juu, masuala ya dini na masuala ya kidunia.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mimi ni mmoja katika shabiki sugu wa IQRA FM.
Sana tu.
Huwa miale haifiki kule Lamu, lakini huwa tukiingia kwenye mtandao na tukiwafuatilia na tukielimika ndugu yangu.
Wanakuona kitufuatilizia. Sana, na inshallah soon, si mbali, mwezi ni huu tu, nadhani wiki moja kuanzia sasa tutakuwa Lamu na tutakuwa na CEO Dr.
Naam.
Muhammad Bahaidar, na nitahakikisha nimewakutanisha na harakati zinaendelea.
Naam. Inshallah, inshallah tutafurahi sana. Kwa sababu wajua redio ni moja katika utetezi wa kijamii ambao uko chini mashinani.
Sana
Kwa hivyo tutafurahi pia sisi kama watu wa Lamu kuwapata, kuwasikiza kule.
sana, inshallah dua zenu.
Naam, alhamdulillah.
Na msikilizaji, kwa wale ambao hawamfahamu na pengine ni mgeni, Mama Raya yeye ni mwanaharakati, haswa wa kijamii. Moja ya historia ambazo aliweza kuziandikisha ni katika hali ya kutetea wakaazi wa Lamu dhidi ya mradi wa sumu ule wa coal plant, ambapo alisimama kidete na akahakikisha kwamba wale waliokuwa wanaupangilia kuuleta mradi ule wameshindwa, hadi kule nchini Ujerumani ambapo walienda kuwasilisha kesi kwa ajili ya kutaka kuleta mradi ule. Ni Mama Raya ambaye leo tuko naye hapa. Ni mwanaharakati ambapo harakati nyingi za kijamii yeye ndio mstari wa mbele katika kaunti ya Lamu kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba wameng'ang'ana pale, na pia ndiye mkurugenzi mkuu wa Lamu Women Alliance, au ukipenda inaitwa Lamu Women Alliance,
Kwa ufupi Lawa, Lawa, Lawa.
Lawa ndio kwa ufupi wake.
Naam. Naam.
Karibu sana na tupate utangulizi msikilizaji akufahamu kwa kina zaidi.
Naam, asante sana ndugu yangu Omar Aboud kwa utangulizi huo, na tukiwaeleza wale ambao pengine watakuwa hawanifahamu kwa majina kamili, mimi naitwa Mama Raya Famau Ahmed na nyumbani kwetu ni kule Lamu County, wazazi wangu wakitokea pale maeneo ya Rasini na Chundo.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ni Mbajuni kindikindaki, kindikindaki.
Kinda kindaki.
Tutatumia pia Kibajuni kidogo hapa, nafikiri kuna Wabajuni kadhaa wanasikiza, sio?
Tele, tele.
Kwa hivyo nawasalimia kwanza wasikilizaji ambao wako chini ya bomba hili na wale watazamaji ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye mitandao. Huyo ndiye Mama Raya, na mimi zaidi nimejulikana sauti yangu katika utetezi wa masuala ya kijamii, hususan masuala ya mazingira pamoja na dhulma za kijinsia, masuala ya kijamii. Yani mimi mwenyewe najiita environmental stroke gender activist.
Aha.
Masuala ya gender, Kiswahili usemaje? Gender ni jinsia, na jinsia ni zote mbili, wa kike na wa kiume.
Jinsia. Jinsia ni zote mbili.
Na nimekuwa kwenye mstari wa mbele umri wangu wote Omar Aboud katika utetezi wa mambo ya kijamii.
Sana.
Mimi nina takriban zaidi ya miaka 20 kwenye utetezi, kwa sababu kutoka nimalize kusoma niliingia kwenye harakati za kutetea mambo ya mazingira, na tuna natija nyingi ambazo tumepata.
Ndio. Sana.
Na pia ni mwanamke wa pekee kutokea kule Lamu kuweza kutoa sauti yangu katika masuala ya utetezi, hususan kwenye miradi mikubwa ya serikali.
Ndio.
Mwanamke wa kutoka Lamu, Mbajuni, ambaye nilikuwa mstari wa mbele. Hatukuanza kwa kesi ya coal Omar Aboud, Tulianza kwa upande walipokuwa serikali yataka kujenga mradi ule wa LAPSSET.
Ndio, nafahamu. Lapset.
Na sisi sote tunajua Lamu historically tumekuwa tukigandamizwa kwenye maendeleo. Tangu tupate uhuru hakuja kuwa na maendeleo yoyote makubwa kule kisiwa chetu cha Lamu Omar Aboud.
Sana.
So 2012 serikali ikasema tuna mradi mkubwa tunataka kuleta kule wa mambo ya Transport and Infrastructure Project, Na sisi kama watu wa Lamu lazima tufurahie maendeleo.
Sana.
Lakini ile ndia ambayo serikali ilitumia kuleta ule mradi ndio sisi kama wanaharakati wa mazingira hatukukubaliana nayo.
Sana.
Kwa hivyo watu wakaweza, yani tulipata habari vipi? Tulisikia kuwa kuna sehemu inaitwa Kililana kumepelekwa matrakta na serikali na watu wakatolewa. Na hizo ni sehemu za jadi za asili, watu wetu huenda wakifanya ukulima kule.
Kilimo kule sana.
Kwa hivyo tukaenda kuuliza serikali wakati ule kuwa kunafanyika nini? Maanake ilikuwa kwa katiba tushabadilisha ya kumpa mwananchi nguvu za kuelezwa na ku take decisions ikiwa kuna mradi kule chini.
Sana.
Ndipo serikali ikatuambia kuwa tunataka kutengeneza mradi wa LAPSSET, na mradi wenyewe ni mradi mkubwa ambao ndani yake una miradi 6.
Ndiyo.
Kwa hivyo ikiwa yani utatekelezwa kwa vizuri, ni mradi mmoja ambao utafungua eneo letu la Lamu, kwa sababu walikuwa wanasema watajenga bandari ndogo ndogo 32. Wenyewe wazungu wanakuambia 32 berth. Zile yani 32 kwenye ufuo wa bahari.
Ufuo wa bahari.
Hivi sasa tunavyozungumza, bandari ambazo zimejengwa ni 3. Zilikuja zikafunguliwa pale alipokuwa ni Uhuru.
Rais Uhuru Kenyatta.
Zilianza kujengwa wakati wa marehemu Mwai Kibaki, akaja kuzifungua. Kwa hivyo kwenye mradi ule ilikuwa kwa yani project proponent plan ni zijengwe bandari ndogo 32.
32.
Wakasema watakuja wajenge international airports. Ambapo pale Lamu ilikuwa kwa kwanza tuna airstrip, sasa hivi tuna airport kwa sababu imefanywa ukarabati, lakini wasema watajenga airport za kitaifa 3 pale ndani ya Lamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia wakasema wataka kutengeneza resort cities, majengo ya kisasa ambayo kutakuwa na makasino na mahoteli, yani kubadilisha taswira ya ule mji.
Ndiyo.
Pia wakasema wanataka kututengenezea barabara, national highways, kwa sababu ni mradi mkubwa ambao ulikuwa kwa utaconnect sisi Kenya na Sudan na Ethiopia.
Ndiyo. Na Ethiopia.
Tunavyozungumza pia barabara imekamilika ndani ya nchi. Kuna barabara ambayo inatuunganisha sisi na Malindi, sisi na Tana River, sisi na Garissa, sisi na Isiolo, sisi na Turkana.
Ndiyo.
Na historically, na ni Omar Aboud, hata wewe umezaliwa kule, tulikuwa hatujaona hata chembe moja ya lami.
Sana. Ya lami. Swadakti.
Barabara zetu kukinyesha watu wanalala njiani, dhiki nyingi. Kwa hivyo hiyo ni mmoja katika proponent ya ule mradi. Akasema watatengeneza barabara ya lami, barabara ya gari moshi SGR, japokuwa sasa hivi haijaanza.
Ndiyo.
Na wa mwisho ulikuwa ni kutengenezwa mabomba ya mafuta, kwa sababu kuna mafuta ambayo yamepatikana kule Turkana.
Ndiyo.
Kutatengenezwa mabomba ya ndani kwa ndani ambayo yatakuja paka Lamu bandarini.
Ndiyo.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Lamu tukafurahia, ni jambo zuri, lakini likawa limeanza makosa. Ndio tukaieleza serikali ya kuwa mulikuwa mupeane habari kikatiba, lazima wananchi waelezwe kunafanyika nini.
Ndiyo.
Na kisha ile ardhi pale kuna watu wenyewe wanaishi, ilikuwako ni kuwaeleza kwa heshima waondoke, muwape ardhi ama pesa mbadala.
Sana.
Kisha na hii miradi mingine ambayo mwataka kufanya ya mabandari, 80%, asilimia kubwa ya watu wa Lamu ni wavuvi, Omar Aboud.
Sana.
So we ukisema waenda kutengeneza bandari nyingine kule, ni kumaanisha uta disconnect economic activity ya watu wa pale. Kwa hivyo paka uwapangie pia na wao mbinu mbadala, watajikimu vipi.
Sana. Ndiyo.
Walivyokuwa wakivua mbele haitakuwa ndio hivyo watakavyokuvua wakati bandari iko. So lakini wajua serikali huwa haitaki kusikiza, itakutumia shortcut. So sisi kama wanaharakati tukaamua tuende kotini, si kusimamisha mradi, kwenda kuiambia serikali mradi ufanywe kulingana na sheria, wananchi waelezwe, wapawe habari, na wale wakulipwa walipwe, na sisi tujue ni natija gani tutapata.
Sana.
So tukafanya kesi hii, na mimi nikawa ni mmoja katika wanawake watetezi wa Kibajuni ambaye nilikubali kutoa hofu, kwa sababu si rahisi vile pia Omar Aboud, Ilikuwa ngumu na binga mwanamke tena Mbajuni kutoka kule, lakini nikasema wacha nisimamie wale wanyonge ambao sauti zao hazisikiwi.
Ndiyo. Ilikuwa ngumu sana. Ndiyo.
Nikaenda kotini kama shahidi ya kusema kuwa tunataka mambo yafanywe hivi, na kwa uwezo wa Mungu na ile nguvu ya jamii na mashirika, wakati ule shirika ilikuwa ni Save Lamu, mimi nikiwa ni mmoja wapo wa memba.
Ndio.
So Mwenyezi Mungu akasikia kilio chetu ya kuwa mradi ufanywe lakini habari ipeanwe. So natija tuliopata katika mradi huu wa kwanza ilikuwa ni kutengenezwa steering committee ambayo itapeana mawasiliano kutoka kwa serikali kwenda kwa jamii, kueleza yani haya ndio mambo yatafanyika.
Kwa jamii sana.
La pili wakasema wale ambao wanaishi kule Kililana ni wakulima ambao walikuwa hawana makaratasi.
Sana.
Kwa hivyo natija ya kesi ile ni kuwa koti ikasema walipwe hata kama hawana vibali.
Vibali sana.
Umeona? Na si rahisi kwenye nchi kufanyika mambo kama haya.
Ngumu sana.
So wakulima ambao wako pale Kililana wakaweza kulipwa takriban 1,500,000 kulingana na mtu eka anazo ngapi, kama ni 10 hizo ni 150,000,000.
Naam, si sana.
Watu walikuwa hawajawahi kupata pesa kama hizo.
Sana.
Uondoke pale ndo serikali itekeleze mradi.
Ndadi sana.
Haya, kuna wavuvi ambao walikuwa ni takriban 4734, nao kesi imefanywa, lakini bandari KPA ikakataa, wakaapili, kisha tuka settle out of court kusema kuwa wale pia nao wanafaa kwa ridhaa. Ndio mpaka sasa tunavyozungumza wavuvi nao wakapawa ridhaa zao.
Ndio. Hivi juzi nyingi.
Inaweza kuwa si pesa za kuridhisha, lakini ni moja katika natija. Hata hizo hawangepata kama hakukushtakiwa ile kesi.
Ambazo zimefanya. Naam.
Na pia wakati ule marehemu Mwai Kibaki akasema, tukamweleza manake kuwa kuna watu hapa Lamu wengi ni wavuvi na wengine ni wakulima, lakini kuna wengine si wavuvi si wakulima. So sisi kwa kuwa ni mradi mkubwa unakuja kwetu, tutafaidika vipi? Ndio Kibaki siku zile marehemu akakubali akasema basi katika kutekeleza ile kipengee cha social corporate responsibility ya mradi mkubwa tutapeana scholarship 1000, mutupatie majina ya watoto kila mwaka, watoto 200 wawe wenda wakifundishwa masuala ya bandari.
1000. Ndio.
Ndio mradi ukikamilika basi watoto wale watakuja wataajiriwa. Tukasema pia tunataka kuwakilishwa kwenye zile board za LAPSSET, na tumepata ndugu zetu kadhaa. Omar Aboud, wewe unajua Mheshimiwa Spika, aliyekuwa Spika Mohamed Hashim alikuwa yuko kwenye board of directors.
Ndio. Muhammad Hashim sana.
Kuna ndugu yetu Abdalla Fadhili pia amekuwa hapo, na juzi kukatangazwa nafasi ya LAPSSET Regional Manager.
Abdalla Fadhil.
Tukatetea kuwa lazima iwe ni mtoto wetu wa pale pale ambaye hivi sasa tunavyozungumza Salim Bunu ndiye regional manager na ni mtoto wetu ambaye anatoka pale Siu, mtoto wa Kibajuni.
Naam. Aha.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yani tumeweza kupata sisi kwa sababu ya ule utetezi kwa LAPSSET.
Sana. Utetezi kwa kauli sauti ambazo zimeweza kutoka, na narudia tena msikilizaji kwamba sauti hizi mojawapo na sauti kubwa ilikuwa yake Mama Raya, ambapo amekuwa ni mwanaharakati wa mambo mengi sana, mtoto wa kike pia, ambapo kukiwa na dhulma za mtoto wa kike Mama Raya ndio alikuwa anakuwa pale, haswa katika shirika la Save Lamu. Nakumbuka wakati ule wa Save Lamu ndio mambo yakianza pale, muhimko ndio anaanza. Wakati kabla ya hapo, kama unavyosema, hata wanaume, yani wazee wa sehemu ile ya kwetu walikuwa hawawezi pia kujitetea ama kuzungumza, ni kutii tu na kusema kwamba huwezi kushindana na serikali.
Ndiyo. Unaogopa serikali na unasahau serikali ni sisi.
Lakini akapatikana mwanamke jasiri akakaa mstari wa mbele na kufanya masala kama hayo.
Naam, naam, naam.
Tunafurahia sana kupata matunda haya ambayo umeweza kuyaelezea leo. Lakini ninavyokufahamu Mama Raya, wewe ni mtu yani jenerali, mimi ukita jenerali, popote unapopelekwa ndipo. Tuanze na swala hili. Kuna sherehe za utamaduni hivi sasa ambazo ni mwezi huu. Na ninavyofahamu katika kaunti ya Lamu kuna wale ambao wanakuambia hatutaki mambo kama haya nani. Wewe kama mwanaharakati, kiongozi wa eneo lile, unazungumzia vipi kuhusiana na sherehe hizi ambazo zitaanza tarehe 20 ya mwezi huu?
Naam, hilo pia ni jambo moja ambalo limetuweka sisi Lamu kwenye rada ya kimataifa, kwa sababu Marabudi, unajua Lamu ni tulipawa taji mnamo mwaka wa 2011 ya kuwa ni World Heritage Site kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakihifadhiwa pale Lamu.
Aha.
Sisi tukapawa taji hili, na ndio kila mwaka wageni hutoka kwa sehemu tofauti tofauti wakaja pale kujionea mambo ambayo yameweza kudhibitiwa, mojawapo ikiwa ni dini yenyewe.
Lamu ndiyo pahali pa kitongoji cha dini, wenyewe wengine wanatuita ni makatoto. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo limeweza kudhibitiwa kwa sababu miji mingi imefurika na mambo ya kimodern ya kisasa, lakini Lamu mpaka sasa tunavyozungumza dini bado iko, watu wanatoka sehemu mbali mbali kuja pale kujifundisha dini.
Makatoto hivi.
Kuna masuala ya utamaduni, namna nyumba zetu zinavyojengwa, lugha yetu, makazi yetu.
Sana. Ndio.
Lamu ni sehemu ya pekee ambayo hakuna magari. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo tunavopika, vile vile kiasilia, tunavoishi, japokuwa sasa hivi kwa sababu ya ugatuzi, population imekuwa juu, kuna mambo baadhi ambayo yamebadilika, lakini mpaka sasa kuna watu bado wanazungumza lafdhi ya Kiamu.
Ndio.
Watu bado mpaka sasa wanavaa Kiamu, yani kile kiasili, wanatembea, hawahitaji boda wala gari kutembea.
Sana.
Wenda zako sokoni, wenda hospitali, wenda kuangalia wenzako, na mujtama kwa ujumla, namna tunavyojenga na kila kitu. Kwa hivyo kikundi cha wenzetu pale Lamu, Omar Aboud, wakijiita Lamu Cultural Promotion Group, ambao ni wanati wa pale Lamu, wakasema hili taji lazima liwe linafanyiwa sherehe kila mwaka kutunga utamaduni na dini ambayo iko pale. Kwa hivyo wamekuwa wakifanya mambo kama yale, na wafadhili wakija, watu wakishowcase sherehe tofauti tofauti, ngoma zetu, mashindano ya jahazi, mashindano ya punda, mashindano ya kupika, mashindano ya mavazi na kila kitu.
Ndio.
Lakini sasa kwa kulipoingia devolution nayo mambo yakabadilika zaidi, na hivi sasa yani kuna mambo mingi ambayo yafanywa kwenye hizi culture, japokuwa tunatangaza jina, japokuwa wageni wanakuja, wawekezaji, lakini pia imeharibu.
Ndio. Biashara
Kuna fabric moja ya jamii pia huwa inaharibika kwa sababu ujio wa watu wengi, anasa nyingi, nini pia wenyewe hivi huwa wakituambia karibu na culture, pia uhalifu wa ukenda juu, kwa sababu watoto hushikwa na mihadarati na silaha na nini.
wengi sana. Okay.
Lakini sisi kama jamii pia huwa tukiipa ushauri kaunti yetu ya Lamu ya kuwa twafaa tufanye hivi, kwa sababu hata kama tunataka kuitengeneza Lamu na kuiuza, maadili ya dini na utamaduni lazima yazingatiwe.
Ndio. Ndio. Ni muhimu sana. Ndio wanapenda sana hiyo sehemu, manake mara kadhaa nimeona kwenye harakati mkiwa mnajihusisha pande zote mbili kwamba utamaduni tu showcase, lakini pia tusisahau, tusipindukie kule.
Na Tukapata hasara.
Sana. Hivi sasa tunavyozungumza, wazazi wanalia na ni mapema sana. Leo ni tarehe 12 Novemba, bado tuna miezi miwili ya kuishi na watoto wetu. Mimi najua kuna harakati zile za haswa mtoto wa kike ulipokuwa unajitolea sana pale katika kuwatetea zile haki zao, mambo ya elimu na mimba, ama mimba zile za mapema, ukiwa mstari wa mbele sana. Sasa watoto tunao majumbani, miezi ni miwili na nusu, nusu ndio umeisha, tumesalia na miezi miwili. Hili unatushauri vipi Mama Raya?
Omar Aboud, unajua imenibidi nicheke kwa sababu unajua wewe ni mzazi na mimi ni mzazi na wengi wengi ambao wanatusikiza ni wazazi.
Na alhamdulillah sana.
Kwa hivyo changamoto kubwa hii ni kwa sababu wajua hii ni long holidays. Watoto wamefunga kutoka Oktoba. Kuna shule ambazo zilifungwa siku ile baba alipofariki.
Sana.
Kama mimi mtoto wangu alipewa ruhusa siku hiyo alivyokuwa baba amefariki, wakaambiwa haya nendeni nyumbani.
Ha. Sana.
Kwa hivyo kutoka mwezi wa 10 ule tukamaliza siku kadhaa, kuna na mwezi wa 11 wote na mwezi wa 12 wote. Na sisi kama wazazi wajua mambo yamekuwa ni mingi, watoto tumekuwa hatulei tena sisi Omar Aboud.
Ni sadakti.
Watoto wanalelewa na shule na taasisi. Sasa ukiambiwa shule yafungwa, wewe ukipigiwa simu kama mzazi kuwalete tikiti, huwa umeshakushukiwa, kwa sababu watoto wakija nyumbani nao balaa huwa ikizidi. We mwenyewe kama mzazi huonekani Omar Aboud.
Sana.
Sasa mtoto tunamwachia ulimwengu na mambo mingi ambayo yako kama dhulma ambazo huwa zikiwagubika watoto maskini.
Sana.
Omar Aboud, sasa hivi ukiangalia uhalifu mwingi ambao unafanywa, kama una nafasi ya kwenda polisi ama kwenda kwenye vituo hivi vya kurekebisha tabia, utakwenda kukuta wengi wao ni watoto wetu ambao wamewekwa mimba za mapema, ambao wamefanya uhalifu, kupigana, yani mambo mingi maskini ni yanafanywa na watoto hivi sasa.
Ndio. Oh, sadakti. Watoto sana.
Kwa hivyo lazima sisi pia kama wazazi kuwe na mikakati kama jamii, hususan tena sisi Waislamu wote, yani Dini zote, lakini Waislamu lazima tuweke mikakati yetu.
Sana.
Mara nyingi sisi huona watoto, sisi huwa tukiwasomesha wakiwa primary level ndo watawapeleka madarasa.
Ndio.
Akishafika secondary, kama hukumpeleka integrated, mtoto yani anakata uhusiano wa yeye na dini kabisa.
Ilmu ya dini Sana.
Amalize form 4 ende zake university, anakuwa hayuko kwenye maadili hayo.
Ni kweli.
So tumekuwa tukisema hata kule Lamu kuwekwe program wakati watoto wakubwa hawa baligh, wanaume na wanawake wako holidays, kuwe kuna mambo ambayo wanaweza kwenda kufundishwa ya kidini. Kwa sababu utakuta madarasa nyingi pia ukuambia mtoto akishakubalighi hamtaki tena. Sasa akirudi kama ni long holiday hivi, hakuna vitu vya kumwaccommodate yeye vya kidini. Kwa hivyo hizi atakaziwekwe maalumu. Hii ni kuna pahali ambako wanaweza kwenda wakasoma Qur'an, wakafundishwa sera, wakafundishwa fikhi, kuna matezo ambayo yamepangwa, tuition zile holidays, ili kuwahifadhi hawa watoto. Na ujue huwa ni watoto wakubwa baligh hawa, wakiwa wasoma secondary washakuwa wakubwa. Kisha pia tujitahidi kama kuwapeleka skuli ambazo pia zina integrated. Ndio hata akija holiday at least huwa kuna sehemu fulani ya mambo ya kidini anayo kwenye moyo wake. Lakini tukiwaachia watoto ulimwengu, kuna hasara nyingi. Unaona kama kipindi hiki kirefu na ni Omar Aboud, utakuta watoto wengi huwa wakishikwa kwa sababu ya uhalifu, kuiba, kuvuta bangi, kushikwa na mihadarati, kushikwa na silaha.
Sana.
Na kama wasichana wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, utakuta yani kipindi hiki mpaka skuli ifunguliwe mtoto atakuwa ni mjamzito miezi miwili, miezi mitatu, kwa sababu yuko nje kwenye ulimwengu na anasa, dini hakuna.
Amina ya Rabbi. Subhanallah.
Wazazi twenda mbio, Omar Aboud hatuifahamu. Usiku ukirudi wewe utaka kulala, asubuhi waitafuta ndururu.
Sana.
Kwa hivyo ulimwengu unatulelea watoto. Kwa hivyo sisi sote kama wazazi lazima kuwe na mikakati tufanye ili kuwahifadhi watoto wetu, ndio generation iendelee.
Watoto.
Hatutaki pia skuli ikifunguliwa watoto asilimia kubwa wako jela, asilimia kubwa wamepotea, asilimia kubwa wamewekwa mimba, wamelawitiwa, wamebakwa.
Ndio. Sana.
Hii itakuwa mustakabali wa watoto hauendi vizuri, ndugu yangu.
Hauendi vizuri.
Naam.
Chembelecho Ustadhi Yusuf Mbwana asema dunia hii kila mmoja hukimbia, watu wote wako mbioni.
Wako mbioni.
Sasa muulize mtu, hizi mbio wewe nani akufukuzaye? Hakuna afukuzwaye, kila mmoja kimbilia yeye mwenyewe.
Na jamaa sema kuna parapanda ya fadhaa italia, lakini kabla haijalia mimi naona watu waenda mbio kweli kweli.
Watu Subhanallah, Mungu atunusuru.
Naam. Amina, amina na kizazi.
Wajua Mama Raya, wewe kama kiongozi wa jamii, najua sana sana huwa ni kiongozi wa jamii, lakini pia kuna ile mara nyingi umekuwa ukikosoa pia uongozi wa kisiasa ambao uko madarakani, ama ukiuelekeza kwamba hapa si hivyo, hapa tunafanya hivi. Katika suala hili la siasa, manake si kabla sijaingia kule kwa binafsi, tuangalie tu kwanza uongozi wa kaunti ya Lamu kisiasa, unauonaje?
Naam, asante sana Omar Aboud kwa swali hilo. Na zaidi mimi nitazungumzia yani kipindi hiki cha karibu ambacho ni cha zama ya ugatuzi kutoka 2012 mpaka sasa.
Ndio.
Ugatuzi mimi naweza kusema kule Lamu hivi sasa umeleta pia natija. Hatujafika pale ambako tunataka, lakini umeleta natija kwa sababu kulikuwa kuna rasilimali nyingi ya watu wetu ambayo ilikuwa iko nje.
Ndio. Sana.
Kwa sababu ya kuletwa ugatuzi na kuwekwa yale zile serikali, tumeona tumeweza kupata marais wa majimbo, kwa sababu governor huwa ni rais.
Rais wa jimbo sana.
Ambapo rais huyu mbele alikuwa haonekani, hayuko kule.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi kuna rais, kuna seneta, kuna women rep, kuna wabunge, kuna ma MCA, kuna baraza la mawaziri ambao huwa ni watoto wetu. Kwa hivyo zile tajriba zote zimerudi kule.
Sana.
Japokuwa pia yani kuna changamoto zake, kwa sababu pia na ufisadi umeongezeka, watu yani ukabila umeongezeka, kuteteana, yani nepotism ile, siasa kali, watu wakishapingana mambo hayaishi, mnachukuliana chuki na kufutana kazi, kufanyiana bugdha.
Ndio. Ndio.
Lakini tumepiga hatua kidogo kwa sababu yale mambo ambayo tulikuwa zamani hatuyapati kimaendeleo, Sasa tuna watu wetu. Kwa hivyo hatuwezi kuilaumu serikali tukasema kuwa hatukufanyiwa hili ikiwa mumepawa watu wenu ambao mumewatagua nyinyi wenyewe, iwe mumewatagua kwa mbinu mliotagua nyinyi, sio?
Sana. Wenyewe sana.
Kwa sababu tunajua pia chaguzi zetu za Kiafrika, ndugu yangu, eh?
Sana. Aha, aha, sana.
Umeona Tanzania mambo yaliyofanyika. Asili 98% ya wapiga kura wakwenda kufanya vile.
98%.
Kuna mtu mwenzangu alikuwa akinipa tathmini akaniambia Tanzania imejitokeza vile, lakini mambo mingi ambayo yamefanyika ndio yule apate 98. Hata nyinyi Kenya mwafanya hivyo hivyo.
Ni sema pasenti yetu kidogo ya kuingia akilini.
Yani wale wamekwenda overboard. Kama kwetu huwezi kumshika mpinzani ukamtia ndani, kura haingepigika.
Sana.
Lakini wapinzani huwa wako nje, lakini vile wanavosokotwa ndio aingie.
Aha.
Angalia baba ampigana tangu kijana mpaka nkufa.
Kufa sana sana.
Umeona demokrasia iko, lakini haikuatiliwa hivyo. Kwa hivyo sasa na kule Lamu nao mambo ni hivyo hivyo.
Aha. Ni hivyo hivyo. Aha.
Hamwezi kuilaumu pia serikali kuu kusema oh, hivi kama nyinyi muna rais wenu, muna baraza lenu, muna pesa zenu. Omar Aboud, hivi sasa tunapozungumza kaunti ya Lamu yapata bilioni 4 ya kufanyia maendeleo kwa upande wa elimu, kwa upande wa usalama, kwa upande wa afya.
Ndio.
Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe na ni wananchi wanafaa kusema kuwa kiunga, twataka hospitali, hatutaki kisima.
Sana.
Twataka ngome, hatutaki barabara. Serikali irudi chini, mawaziri wakae waseme kulingana na pesa tutaanza na hili, MCA wa approve ile budget, kile kitu kifanywe. Kwa hivyo ikiwa hamusaidiani, hamuwezi kuilaumu serikali kuu. Kisha sasa pia tegemea na utatufu wa viongozi ambao mumewaeka ya kuwatetea.
Ndio.
Mbali na zile ziko opportunities nyingine, lakini paka wanasiasa nao waende kule.
Ndio. Sana.
Mimi kitu kimoja ambacho kimenifurahisha pia hivi sasa kwa sababu ya uongozi wa Lamu ni nafasi ya mwanamke kisiasa, Omar Aboud.
Sana.
Yani tumebadilisha taswira. Mbele ilikuwa uongozi wa kisiasa na wanawake hakuna.
Kabisa.
Omar Aboud, hivi sasa kijamii, mimi utakapokutaja jina langu kuwa niekwe, hakuna mtu atakataa.
Atakayeleta pingamizi.
Kwenye mabodi ya skuli tuko sisi, kwenye mabodi ya afya tuko sisi, mabodi ya Equity Bank yale yote tuko sisi. Lakini ukitaja siasa kila mtu hataki.
Sana.
Lakini sasa kwa sababu ya kuja ugatuzi, kuna wanawake wetu kadhaa ambao mimi yani najivunia, ni fahari kubwa kama dada yetu Umra kuweza kusimama.
Ndio.
Wajua ile kujaribu pia ni step kubwa katika maisha, ni ushindi kabisa.
Ni ushindi. Wenyewe wanasema kushiriki tu, kule kushiriki huwa ni ushindi.
Kule kushiriki kuiraise ile baa ya mtoto wa Kibajuni wa kike kuweza kusimama keo kikubwa ya ugavana, alikosa, lakini ameraise ile baa na zile nafasi ambazo tumepewa kama wanawake.
Kama gavana. Sana. Ndio.
Ugatuzi ulivyoanza mwanzo, wanawake hawakupata nafasi, lakini tukaona pale Hindi kuna msichana wetu mmoja anaitwa Anab Mohamed, msichana wa Kisomali wa pale Mokoe, aliweza kusimamia wodi ya Hindi na akapata.
Anab Muhammad, naam.
Kwa hivyo hiyo pia ni natija kubwa.
Akapata, naam.
Mara ya pili walimtema na mara ya tatu wamemtema, lakini iko kwenye nini zaidi. Sisi wanawake ilikuwa ni kusubiri nomination, kwa sababu hata Mheshimiwa Shakila hivi sasa ni nominated senator.
Sana.
Mara ya kwanza alikuja kule Lamu East kujaribu nafasi ya ubunge, watu wakakataa, ikawa waliotaguliwa wote ni wanaume.
Na wanaume.
Sasa sisi ni vyama ndo vinatuokota. Huyu hapa nominated MCA, nominated siku zile Mama Shakila akapawa nominated member of parliament.
MP.
Ugatuzi ulivyokuja akajaribu, tumepawa nafasi yetu hii ambayo hairuhusiwi mtu mwingine kusimama isipokuwa mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hivyo women rep Shakila akapata mara ya kwanza, mara ya pili akapata dada yetu Captain Rueda, na sasa hivi amepata huyu Marubu na nafasi nyingine. Na safari hii yani tumepiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu kwa kihistoria hajawahi hata siku moja mwanamke wa Kibajuni kusimama Lamu East akataguliwa kama mbunge.
Ndio. Sadakti.
Mheshimiwa Captain Rueda naye ame raise ile bar. Tunaona pia kwenye mawaziri kuna watoto wetu wa kike, machifu ofisa, nafasi kadha wa kadha.
Ndio.
Na sasa hivi kwenye Senate tuna mama yetu Iron Lady, sisi wenyewe muita Iron Lady, ambaye ni si mwingine ni Mheshimiwa Shakila.
Shakila Abdalla.
Kwa hivyo kisiasa pia mambo yameanza kubadilika, ndio na sisi tumesema sasa basi kijamii umekubalika, Kwa hivyo sasa pia na sisi tujaribu nafasi za siasa, twende tutoe sauti yetu kule juu.
Tutakuja na swali la kibinafsi msikilizaji, lakini kumbuka hata wewe katika dakika hizi mbili na sumni una wakati wa kuweza kushirikiana nasi hapa, ikiwa una swali, maoni, hata mapendekezo kwa mgeni wetu Mama Raya all the way from 005 mpaka hapa 047 ambaye leo tunaye katika kipindi Dau la Iqra. Lakini msikilizaji, tukiendelea na mahojiano haya, je, wewe uko ughaibuni nje ya nchi, unaishi na una ndoto ya kumiliki ardhi, au uko hapa hapa nyumbani na unataka kumiliki ardhi, basi unaweza kuanza kukamilisha ndoto yako hiyo msikilizaji, kwa kuwekeza kule katika jiji au kaunti ya Kajiado, ambapo kuna fursa dhahabia za wewe kuweza kumiliki ardhi. Kwa muda mfupi unaweza kuwekeza kwa shilingi 50,000 tu na salio ukalipa kwa miezi 16 baadaye. Kumbuka hakuna riba hapa ndani yake, huongezi chochote, ni ile ile 499,000. Utapata viwanja vya 50 by 100 ambapo tayari vina title deed. Kuna maji na umeme tayari kwenye maeneo pamoja na majirani ambao wana urafiki wa hali ya juu wanaishi katika maeneo hayo. Kuna shule, maduka na shopping centers nyingi sana. Ni dakika 20 tu kutoka kwenye mji wa Kajiado, katikati ya mji wa Kajiado. Ikiwa umevutiwa basi msikilizaji, na ungependa kwenda kuona na kushuhudia ardhi hizo, basi tuma ujumbe mfupi neno site visit, site visit kwa 0729822548 au 0790403634. Au unaweza pia kutembelea afisi za Elsima Properties Africa kule Dolphin Plaza, ghorofa ya kwanza, room B14 ambayo iko pale Rongai msikilizaji. Na umiliki wa ardhi kwa Elsima Property Africa ni wa moja kwa moja, ulio salama na pia ulio rahisi. Na msikilizaji, usipike tena kwa moshi, tuache tena kusingizia moshi hivi sasa. Hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati, kwani KOSAP kupitia kwa Wizara ya Kawi, Kenya Power na REREC inakuletea majiko salama na safi yaliyolinda afya yako na mazingira. Ni nafuu, rahisi kutumia na salama kwa familia yako. Tembelea wavuti wa www.cosap-fm.org ujue jinsi utakavyoweza kupata jiko lako leo. KOSAP, kawi safi mashinani. Kwa muda wa dakika msikilizaji, tufupishe maongezi. Wale ambao wanatafuta laini, laini zipo wazi hivi sasa. Tuna muda wa dakika 5 tu. Tunapopata fursa tuweze kufupisha maongezi msikilizaji. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omar Aboud pamoja na mgeni wetu mama mkakamavu shupavu hodari Mama Raya Famau. Mhubiri Ramadhani Mbwana, mzaliwa wa Lamu lakini amepotelea Nairobi.
Naam.
Namwambia mama, karibu studio. Maswali yangu ni mawili tu.
Kwa haraka upesi.
Swali la kwanza, Mama Raya, kwa miaka mitatu ambayo Rais Ruto ametawala, je, unaonaje kazi yake?
Naam.
Je, anafaa kwa muhula wa pili? Alafu swali langu la pili nikisepa, wewe kama mwanaharakati, je, unaweza kuingilia mambo ya Tanzania, Uganda ama ya Kenya amekutosha? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasalimia wananchi wote wa Amu.
Shukran sana Mhubiri Ramadhani Mbwana na heko kwa kuweza kuutunza wakati. Anasema unauchukuliaje miaka mitatu ya Rais Uhuru William Ruto?
Naam, kwanza nimefurahi kusikia mtu wa kwetu Amu.
Nikwambia hapa ni wengi tu sana.
Na
IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhil, karibu kwa haraka.
Kulikuwa nauliza Mama Raya mimi,
Naam.
sababu tuko na kaunti 47
Ndiyo.
na sisi Waislamu,
Naam.
wanawake wengine hao kwa pande ingine Waislamu hao atafundisha nini? Asante.
Asante sana Fadhil na heko kwa kuweza kuutunza wakati. Tuwajibu kwanza ndugu zetu hao wawili kwa mujibu wa wakati. Tuanze na Mhubiri Ramadhani Mbwana.
Naam. Ramadhan, Mhubiri Ramadhani asema swali lake la kwanza, je, mimi natathmini vipi miaka mitatu ya Rais Ruto? Ni mimi naona kama tumeingizwa box, Omar Aboud, na lazima watu ukweli waseme.
Aha. Ndiyo.
Sijui kama kipindi hiki cha miaka miwili serikali inaweza rekebisha, lakini tukiingia kwenye kura sisi, ilikuwa kwa manifesto kubwa ya Rais Ruto ni kumsaidia mlala hoi.
Ndiyo. Hasla.
Hata tukatengeneza yani nini yetu ile logo ya Hustler Nation.
Hustler Nation.
Hustler Nation ni mama mboga, ni wewe, ni mimi, mpelekaji boda, na hata nembo yao ilikuwa ni wheelbarrow na ni Omar Aboud.
Boda sana.
Lakini bahati Mbaya wakati serikali imeundwa na miaka 3 mpaka sasa hatukuona wale watu ambao wametajwa.
Sana.
Sijui wewe kama Omar Aboud, pengine sisi kule kwetu 005 tuko mbali, kuwa kwenye baraza la mawaziri yuko mama mboga pale ndani, yuko mpelekaji taksi, yuko mtu ambaye thamani yake kubwa ni wheelbarrow.
Mimi hasla niliyemuona mkubwa ni 31 million worth.
Sasa na wakati watu hawa wanavetiwa, mtu anaulizwa thamani yake. Wajua Omar Aboud, mimi nikiona zile vetting zikifanyika bunge huwa nikisema lau pengine nikiekwa ni mimi pale, tajriba ninazo za kuwa waziri, lakini ni fuliza ambayo nitaitaja mimi, M-Shwari ambayo nadaiwa, mtu yuwakwambia yeye ni worth 2 billion, 50 million, 80 million.
Billion.
Sasa mimi nasema hapa ni mtu gani ambaye anamiliki wheelbarrow na mambo mingi ambayo yalikuwa ndio moyo wa watu kusaidia masuala ya afya, masuala ya elimu. Hayo ni masuala muhimu sana kwenye nchi na Omar Aboud.
Sana.
Chakula, afya na elimu ndio maskini anayohitaji. Kuwe na environment ya wewe kwenda kutafuta riski, ndugu yangu Omar Aboud.
Sana.
Kuwe na environment ukiwa mgonjwa waweza kujitibu. Jua hivi sasa tukilala tunaomba Mungu ya kuwa lisitokee jambo na Omar Aboud, kwa sababu lau litatokea jambo usiku huna akiba, SHA haifanyi, sijui SHI hakuna, NHIF ilitolewa. Watoto wetu shule, umeona kumekuwa na mabadiliko mingi, kumeletwa band tofauti tofauti za kusomesha watoto ma university ambao maskini wamekuwa hawawezi tena kumudu. Kwa hivyo mambo matatu hayo muhimu, bei ya bidhaa, afya na elimu, mimi naona kama hatujafika. Sijui kwa sababu ya siasa wakibadilisha, lakini nembo walokuja nayo na mambo wanayotekeleza ni tofauti.
Tumetiwa box.
Tumetiwa box.
Naam.
Naam. La pili ilikuwa ni
Amekuuliza anastahiki awamu ya pili? Ameuliza hivyo.
Hiyo siwezi kusema kama anastahiki awamu ya pili.
Kwa sababu bado kuna miaka miwili umesema huenda wakarekebisha.
Wakirekebisha, kwa sababu hatufai pia kuwapigia madebe kama hawakutekeleza yale mambo ambayo tunapata. Wheelbarrow bado iko chini. Sijaiona wheelbarrow. Kama nitaiona wheelbarrow basi tutakuja kutatua maamuzi. Kuhusu wanaharakati wa Tanzania, wajua wanaharakati hauna mipaka. Kwa sababu kwenye haki za kibinadamu ni kuwa mtu anafaa kutetewa haki zake za kuishi na za ubinadamu popote atakapokuwa. Awe ni kabila gani, awe ni dini gani, awe maeneo gani, awe mzungu, awe mweusi, awe mweupe. Kwa hivyo mambo yakiwa yanafanyika nchi jirani, sisi kama wanaharakati ni lazima pia na sisi tutoe sauti. Kwa sababu watu wengine watakulaumu, watakwambia ya Kenya hamujamaliza, lakini haitoshi kuwa ya huku hatujamaliza, tuachilie mengine pia yaendelee. Japokuwa pia ni mambo ya hatari, mambo ya kujitolea, mambo yaweza hata ukapotezwa, ukapoteza maisha yako.
Kuna mafriji Uganda.
Lazima tumeona wale wenzetu kina Bob Njagi walikuwa kwa Uganda, na Uganda si mchezo.
Asema kuna mafriji huko.
Mama Suluhu wasikia vile, hata kuna seneta yule jana nimemsikia nikaudhika sana ya kuwa waregesheni mutuletee, kisha tutajua vile tutakavyokuwa.
Anaitwa Cherargei.
Cherargei huyo.
Nasema wa kwanza wafyonzeni huko kisha mwarudishe tuwamalize.
Kisha mutuletee na sisi tutajua tutakawamaliza vipi. Na wajua huyu ni seneta mmoja ambaye ananiudhi sana.
Lakini
Ni yeye ni mmoja ambaye amepeleka bill kule parliament kusema kipindi cha kuhudumu cha wanasiasa kiongezwe Yani mimi nasema, yani nikikutana naye naweza kumshika koo ya kuwa ikiwa miaka 5 hamutekelezi yale yanayotakikana, kwa nini watu wapawe miaka 7?
extension ya wanasiasa hadi miaka 7.
Wewe miaka 5 kama umefanya sawa, tukitaka tutakuregesha, tutaki tutakupeleka nyumbani. Kwa hivyo lazima tutoe sauti, kwa sababu ukiona mwenzio ananyolewa chako ufanye nini Omar Aboud?
Sana. Ukitie maji. Lakini swala la uzushi, wanaharakati hauna mipaka, mimi sipingani na hilo. Lakini je, kwa siasa wanaruhusiwa? Kwa sababu ukiangalia kama kina Bob Njagi walikuwa wameenda kuhudhuria mkutano wa mpinzani. Yani wamejitolelea wazi wazi kwamba wanaenda kumsapoti mpinzani wa serikali.
Wajua siasa pia ni moja katika utetezi, yani ni civic duty ambayo tumepewa kikatiba. Watu waona kutetea haki ni kutetea hizi haki nyingine. Muache siasa iendeshwe vile inavyoendeshwa, pia sivyo. Kutoka huku chini watu kujiunga na vyama, siasa zinazofanywa Na vyama, uteuzi, mpaka ile siku ya kupiga kura, wanaharakati lazima wawe part and parcel ya ile process.
Ndiyo. Aha.
Je, wapawa ruhusa na wewe kukampeni? Wapawa ruhusa kujiunga na chama ukitakacho?
Naona muda nao watufinya sana na sisi. Hebu tuende kwa Fadhili. Fadhili anauliza, anasema kuna kaunti 47 na wewe kama mwanamke kuna wanawake wa Kiislamu kila kaunti, unawashauri vipi na wao pia wajihusishe katika mambo hayo, kwa sababu nikana kwamba kuna wanawake katika kaunti nyingine wao wako tu, yani kuna kaunti nyingine bado mwanamke hana, nilivyomuelewa, hana haki kama vile zilivyokuwa zamani
Fadhili swali lake alikuwa yosema ni na bado naam. Ni kama nilivyosema, wajua hii ni safari ndefu mpaka mwanamke kutambulika kwa mambo ya kijamii, biashara, siasa, imetukua muda mrefu sana.
sana.
Na mimi najua kila kaunti kuna wanawake bomba, kuna wanawake watetezi, lakini pia mtu lazima pia uangalie na welfare na safety yako.
Sana. Sana. Ndiyo.
Kuna counties nyingine kama sisi tukitoa fujo kama hivyo, tumeenda kotini, tumeshtaki serikali na alhamdulillah hakuna jambo ambalo limetufika.
Sana.
Lakini kuna maeneo mengine waweza toka hivi tu IQRAFM ubebwe juu kwa juu na Subaru nyeupe upotezwe.
Na ndio umeenda.
Kwa hivyo harakati wajua zinafanywa tena hususan na wanawake, lakini wengine huwa wanaamua ku remain behind the veil.
Sana. Ndiyo.
Anachezesha mambo yake ya uharakati na utetezi lakini nyuma ya pazia.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni vizuri pia yani wanawake popote tuliopo tuteteane kwa masuala ya dini, masuala ya kibiashara, masuala ya siasa, ndio sauti zetu zisikike, tuwe na hali moja.
Ndiyo. Swala moja la kibinafsi Mama Raya, je, unapania kugombea uongozi wa wadhifa wa kisiasa katika taifa la Kenya siku moja?
Naam. Naam, safari hii na mimi inshallah nimetiania nitagombea kiti cha Women Rep kule kwetu Lamu County 005 tukiwa hai 2027, kwa sababu pia naona nimeiva, natosha, na mambo yote ambayo tumekuwa tukifanya ndio mambo hayo hayo, lakini sauti haiko kwenye meza ya kitaifa na haiko kwenye meza ya kisiasa.
Aha. Women Rep Lamu 005. Ehe. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Kwa hivyo na sisi tujumuike na wenzetu, tuende turekebishe, tusaidie pale panapostahiki kusaidiana. Naam. Kwa hivyo na mimi niko kwenye kinyang'anyiro raundi.
Kwa hivyo umeingia katika ulingo wa siasa hivi sasa.
Naomba dua zenu na mashauri na kila kitu insha Allah. Naam.
Asante sana, tumalizie na ujumbe mfupi. Naona tuna chini ya dakika moja, lakini kuna arafa hapa ambazo zimekuja pia zinafungamana na mgeni wetu. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Huraira Gidua anasema karibu tena mgeni wetu, nafurahi kusikia Kiswahili cha Lamu. Asante sana Abu Huraira Gidua. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wa kazi, show iko juu, you keep it up, mgote voice Ikra, Samira Galoro, mrembo na nusu na mwanya ya meno. We wacha Samira kusikie mwenyewe. Alafu mwingine anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema karibu sana mgeni wetu. Anasema nimesikitika kwamba idhaa haifiki huko Mombasa. Ingelikuwa vizuri akawa amesikizwa mama huyo kutoka Lamu. Huyu ni Mutisio akiwa maeneo ya Machakos.
Ndiyo.
Alafu mwingine anasema hello good morning. Anasema welcome to IQRAFM. Huyu ni Peter kutoka pale South C dukani Water. Asante sana Peter, mgeni wetu amekaribia na inshallah mimi natumai leo kidogo wasaa umetufinya, lakini tutegemee inshallah umalize harakati zako leo. Ukiwa utamaliza kwa mapema, kesho sijui safari ni saa ngapi?
Kesho safari ni asubuhi.
Oh, asubuhi.
Wacha safari hii tuifanye, hii ni kionjo, na nikiwa nimetembelea maeneo ya 047 basi hapa takuwa ni pahali pamoja ambayo sitaacha kuja insha Allah.
Aha. Inshallah nilitamani sana nikuunganishe na mama lao hapa Super PC Madina binti Idi katika kipindi cha Women's Corner.
Inshallah. Ndiyo.
Najua angelifaidi sana, lakini hata hivyo hakujaribika neno.
Ndiyo.
Inshallah wakati mwingine ukirudi tutakuwa ni wenye kuwajumuisha na tutakuwa na wewe sana.
Insha Allah. Insha Allah.
Nimefurahi sana Mama Raya, licha kwa very short notice, nilipojua tu kwamba umewasili nikasema acha na mimi nikutafute ili tuweze kufanya mambo moja au mawili, lakini kwa leo kama ulivyosema ni mwanzo. Inshallah tutakupata tena wakati tutakapokuwa tunakuhitaji. Msikilizaji, ni hayo tuliojaliwa na mgeni wetu leo hii. Tupate mukhtasar wa dira ili tuweze kutamatisha kwa kikamilifu kipindi Dau la Iqra, makala ya Jumatano hii ya leo.